Right, ENDEBESS TV Kenya tuko hapa tena kwa mara nyingine. Naomba kwanza tuweze kujitambulisha alafu tuweze kuingia katika bonge la show nzima. Wacha nianze na mimi. Mimi nafahamika kama Brian Andiema.
Nami hapa nafahamika kama Brian Chepkui.
Nami nafahamika kama Perpetual Kitui.
Welcome. Sawa sawa. Kuna hii msemo inasema kwamba mvumilivu.
Mvumilivu hula mbivu.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo tuendelee kuvumilia tule mbivu.
But wakati mwingine pia unaweza jipata kwamba umeweza kuvumilia, umevumilia for long time na pia unapata kwamba umekula vumbi.
Aha.
Mambo yanakwenda kinyume, mambo yanakwenda yombo yombo tu aise.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo kuvumilia sometimes balaa.
Kuvumilia sometimes balaa.
Aha.
Naam. Alafu pia inategemea kwamba umevumilia uko na mtu aina gani. Manake kuna watu ambao wako na principles. You see the avocado? Unaona avocado?
Aha.
Parachichi, eh?
Mhm.
Avocado huwezi kula wakati haijaiva na ukikaa sana iive usile itaharibika.
Mhm. Inaharibika.
Kwa hivyo avocado ni kitu ambacho kiko na standards.
Aha.
Ukivumilia zaidi utakula vumbi aise. Ndio maana nakwambia.
Sasa bro, tumekuwa kwa story ya kuvumilia.
Naam.
Hatujasema avocado lakini wewe umetupeleka kwa avocado.
Ndio nakwambia ukiwa overvumilia unapata kwamba mambo yamekwenda upande mwingine.
Sasa una Aha. Mhm.
Naam.
My good brothers, sisters, mvumilivu hula mbivu. Ndo kauli ambayo tunaingia naye hapa studioni. Basi kuna hili swala ambalo limekuwa likiwatatiza wengi sana.
Ah.
Wakati ambapo bana wewe bra hivi una mchumba sio?
Naam.
Ama tu una girlfriend.
Mm.
Wewe unaweza ukamruhusu aweze kutembea na wanaume ambao si wa jinsia yake. Waweze watembee tu ya unaona.
Uliza, uliza, uliza huyu, uliza huyu, uliza huyu.
Wanatembea, wana spend wakati mwingi. Perpetual vipi hapo?
Okay, according to that, as for me, siwezi allow such a thing. Yeah.
Kisa na maana, unajua unatoa pia sababu, usituache tu kwa mataa.
Okay, cause ukiangalia in many relationships, most people wanaanzanga as friends.
Aha.
Like ukiambia mtu akuexplainie how they started relationship yao, yeah.
Mhm. Aha.
A certain couple watakwambia at first we were friends, then things changed.
Aha.
I don't know, at some point, yeah, things changed.
That is it. That is it. That is it.
Then tukajipata we are falling in love. Yeah.
Ah, okay, unamunga mkono.
Correct. 101%. Kwa sababu kwanza kabisa let me strengthen her point, eh.
As Aha.
Kutembea na mtu ambaye ni rafiki yako na ni wa jinsia tofauti, huyo mtu ni kama kutembea wewe umetembea na mua kama mkongojo, eh.
Aha. Aha.
Unatembea na miwa ukijisaidia ukijisaidia, utafika mahali utaona hii miwa imekusaidia sana na itakuwa hapo kwa ajili yako, utairudia. Hapo ni ukweli sio?
Ah, eh, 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 eh.
Ama nadanganya?
Ni ukweli kabisa.
Yes.
Wewe ni babu. Sasa take this scenario sasa.
Ah. Aha.
Watu wa jinsia tofauti hawafai kukaa pamoja ama hawafai kutembea pamoja kulingana na wazo lenu.
Ah. Si kwamba hawafai kukaa pamoja, hiyo mazoea, mazoea, wasizoeane kabisa.
Manake mimi aha, mazoea wasizoeane.
Basi kama ni kukaa pamoja, there must be some boundaries, yeah.
Yeah.
Mhm. Boundaries.
Mhm.
Unajua mimi nataka tusaidiane swala hili. Mwache kwanza kuunga hapo hivyo. Nataka mkuje kwanza kwangu, eh? Sawa?
Aha.
Kuna ile manufaa ambayo watu wa jinsia tofauti wakitembea pamoja watapata.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Alafu pia kuna those pia negative repercussion of which ziko chache.
Aha.
Waona?
Aha.
So mimi nataka tu base kwanza hizi umuhimu sasa. Nataka tusaidiane hapo hivyo.
Ah.
Ah.
Kwanza kabisa ungetuambia umuhimu ni yepi na pia hasara ni gani, kisha tuendelee.
Kwangu mimi kuna mambo ambayo wanaume sisi hatujui.
Naam. Aha.
Unaona? Kuna mambo ambayo hatuyajui kabisa.
Mm.
Mtu kama mimi binafsi, mimi sina dada, unaona? Sina dada. Kwa hivyo wakati ambapo najiassociate na hawa wasichana, kuna mambo ambayo najifunza, mambo ambayo sikuyashuhudia, kuna mambo ambayo najifunza, na mambo hayo labda yataweza kunisaidia mbeleni iwapo nitafanikiwa kuwa na mke, basi nitajua namna ambavyo nitaweza kumhandle.
Mm. Ah.
Unaona sasa?
Ah.
Ndo hivyo sasa. Those are like.
Haya ndio manufaa. Hasara je?
Okay. Upande wa hasara, wanawake ni viumbe dhaifu. Wacha nianze namna hiyo.
Ah, aha.
Ladies are weak creatures. Kuna zile boundaries ambazo huwa hawawezi ku keep ama kustahimili, unaona?
Naam.
Hizo boundaries huwa wanavuka mpaka. Mimi nimemchukulia tu mdada kuwa rafiki wangu, lakini sasa yeye anaanza kwenda that extent, sasa anataka kuwa mpenzi, waona?
Yes, yeah.
Hapo hiyo tu ndio disadvantage.
Yes.
Lakini kwa upande mwingine kwa sawa.
Ah, mambo iko
Sasa hapo kwa advantages, like hizo skills yenye unasema it's like you can get from your friends. See, you have your mother, see, anaweza kufunza some things, then female teachers huko shule, they can teach you some things. So si lazima those things you learn from female friends. Yeah.
Wacha nikwambie, kuna mambo mzazi hawezi akakufunza.
Hivyo. There is social media. You can learn those things from social media.
Kuna mambo mzazi hawezi akakufunza.
Mhm. Mambo kama yepi?
Kuna mambo mzazi hawezi akakufunza.
Ayo sema. Si useme.
Narudia na nasema kwa sauti na nasema kwa ujasiri, with confidence. Kuna mambo mzazi hawezi kukufunza.
Sasa si ndio uzitaje.
Okay, jambo la kwanza, mzazi hawezi akakwambia kwamba ninataka ukuwe na mpenzi ama tafuta mpenzi.
Aha. Ah.
Unaona kitu kama hiyo?
Mhm.
Ni vigumu sana mzazi aweze kukwambia.
Yeah.
Hata wewe sasa Ibrahim, assume umepata tuseme, ni kuassume tu.
Aha. Yeah, we are just assuming, yeah.
Ni by the way, we are just assuming, sawa?
Yeah, assume, assume, assume.
It's not serious, sawa?
Aha.
Assume umepata labda magonjwa yale ya inaitwa gani hizo?
Magonjwa ya zinaa ama unajua.
Ya zinaa. Magonjwa ya zinaa bana, umeipata.
Mhm.
Utamwambia mzazi? Utamwambia nani wa kwanza?
Mtu wa kwanza kumwambia ni either ndugu yako pia na dada yako, ikitegemea kwamba mmekaa mmezoea naye kivipi.
Aha, ndugu wako? Aha.
Naam.
Lakini kwa dada hapo sidhani, naona hapo wanidanganya hapo hivyo.
Naam.
Kwa hivyo kuna mambo tu huwezi kuambia mzazi.
Aha.
Hiyo ndo hoja langu, unaona?
Aha.
Kuna mambo huwezi kumwambia mzazi.
Na unajua pia kwamba tumesema huyo mpenzi ama rafiki yako. Wewe unaweza ukatoka uambie rafiki mtoto wa kike kwamba leo ninaugua hivi na hivi. Haya ni mambo ya sirini. Hata daktari peke yake ndiye anayefaa kufahamu hiyo. Yeah.
But si unaweza.
Hata kama.